Kwa sasa basi ni kwamba huku ulimwengu leo ukiadhimisha siku ya ulemavu wa ngozi, bado changamoto kuu inasalia unyanyapaa kutoka kwa jamii. Mwanahabari wetu John Wanyama alipata fursa ya kuzungumza na baadhi yao na kutuandalia taarifa ambayo inafuata sasa.
Kwa miaka ya hivi punde, watu wanaoishi na ulemavu wa ngozi wameishi kwa hofu kutokana na wenye imani potovu kutoka kwa baadhi ya watu wanaowawinda kila uchao kwa lengo la kutumia sehemu za mili yao kwa ushirikina, hususan katika taifa jirani la Tanzania. Shule hii ya msingi ya Ilula ni shule jumuishi ya kipekee hapa nchini ambayo ina idadi ya takriban wanafunzi 50 wanaoishi na ulemavu wa ngozi. Changamoto wanazopitia wanafunzi hawa ni za kuvunja moyo kama wanavyosimulia.
Tukiwa tunacheza na wanafunzi wengine, hatuna ile free, hatuko free kucheza nao kwa sababu yani wakati mko pamoja nao, kila mtu anataka akuguze, akugware, akudunge.
Nikiwanga nakaa kwa darasa nasikia macho uchungu.
Mtu anakufikia na anaanza kukupoint, anasema ndio ile pesa. Sasa unajaribu kushangaa ni pesa, unafikiria labda ni pesa nyingine, lakini wewe ndio anakupoint, anakuambia ndio ile pesa, anaambia wenzake labda ndio ile pesa, ama anaambia wenzake ndio ile mali pale, ama badala ya kusema ndio ile mali anasema dawa.
Katika jamii ya Kalenjin, watoto hawa walikuwa wakichukuliwa kama mkosi na laana kwa jamii.
So they would kill them at birth. So up to date, you'd hardly find, I haven't seen any Keiyo with albinism. Maybe they killed so many of them at birth.
Mwalimu mkuu wa shule hii Joshua Lubanda anasema kuwa wanaishi kwa hofu siku zote, kwani hakuna usalama wa kutosha katika shule hii.
So the issue of the fence is really one thing, security wise.
Pia changamoto inasalia fedha, kwa kuwa ni gharama kubwa kuwatibu watoto wanaoishi na ulemavu wa ngozi, hususan wanapopata majeraha.
Like there's one who was injured, he had just a small cut. We had to spend almost 18,000 shillings just curing.
Ni matumaini ya Sara Ngichabe ambaye ana ndugu zake wengine wanaoishi na ulemavu huu na ambaye anasomea sheria katika chuo kikuu cha Moi kuwa haki za walemavu zitashughulikiwa.
Okay, my passion is to actually protect the rights of persons who are most of the time viewed as unable to protect their own rights.
Albinism is just a color. It's like we are different. Other people think like they're different from us.
Naam, kwa sasa basi tuungane na mwanahabari wetu huyo John Wanyama ambaye amekuwa ametuandalia taarifa hiyo hapo awali. Ananiarifu kwamba ameweza kupata mmoja wa wale ambao wanaishi na ulemavu wa ngozi na yuko tayari kutuelezea moja kwa moja kuhusiana na changamoto ambazo wanapitia na pengine matarajio yao katika jamii. John Wanyama, kama mgeni wako yuko tayari basi fursa ni yako sasa.
Asante sana Mwana Hamisi, na ni kweli changamoto wanazopitia walemavu wanaoishi na ulemavu wa ngozi bado zipo, na katika kaunti hii ya Uasin Gishu tumepata fursa ya kuzungumza na mmoja wao ambaye kwao walizaliwa watoto watatu wao wote kwao, na hawa wote wote wanaishi na ulemavu huu wa ngozi, na tungependa tuzungumze naye tu bila kupoteza muda. Mwanahamisi atueleze ni changamoto zipi yeye ameweza kupitia katika safari yake ya kuishi na ulemavu wa ngozi, licha ya kwamba yeye anasomea sheria katika chuo kikuu hiki cha Moi hapa katika mji huu wa Eldoret. Sara, asante kwa kupata muda wa kuzungumza nasi. Kama unaweza songa karibu nami hapa, pengine utueleze changamoto ambazo mnapitia kama wale watu ambao mnaishi na ulemavu wa ngozi ni zipi, kifupi tu.
Asante sana, naitwa Sara. Sasa kuna changamoto ambazo walemavu wa ngozi ambao tunaitwa zeruzeru hupitia. Mwanzo ni ile kudharauliwa na jamii. Kama unaweza pata unatusiwa, unaitwa majina mabovu. Sana sana watu husema tunafanana na nguruwe na wengi wetu kufa moyo. Pia kuna pale unapoenda shuleni, wakati mwingine huwezi kuona vyema ubaoni na vitu kama hizo. Sasa unaweza pata unashindwa hata kuperform at the same level na wanafunzi wengine. Alafu unapata pia tuseme kama ukitembea barabarani watu hukutusi, watu husema tunakaa shetani ama sisi ni doli. Unaona sasa. Alafu pia kuna ile Kukuwa threatened ati unaweza uzwa kule Tanzania ama watu wakuite milioni. Kama hiyo ni kitu mimi nimezoea, unaitwa milioni juu wanasema unaweza uzwa na mwili yako kutumiwa kwa uchawi kuwafanya wakuwe matajiri.
Naam.
Alafu pia unapata pia unapotembea hata watu wanavyokuona, unapata watu wengi hawataki kuhusiana na wewe kwa sababu ya ulemavu wako.
Naam. Na pengine siku hii ulimwengu ukisherekea, nyinyi hali yenu mlivyo sasa, matarajio yako ni yapi kwa siku hii?
Matarajio yangu ni kwamba dunia nzima wanaposherehekea siku kaa ya leo, watu waweze kubadilisha their mentality about persons with albinism. Juu unapata tuko kama wao, juu akili zetu ni kama zao, vitu tunafanya ni kama vitu pia wao wanafanya, ni kama hatuna upungufu wowote.
Naam.
Yeah.
Asante, asante sana Sara kwa kupata muda wa kuzungumza nasi. Na Mwanahamisi, ulivyosikia changamoto zao ni nyingi tu. Wao wanasema kwamba wangependa ulimwengu wote uwajumuishe na wajue kwamba wao pia ni binadamu. Kile ambacho kinawatofautisha na watu wengine ni rangi tu, lakini kiakili na kila kitu ambacho kila mtu yeyote ambao ni mweusi, wao wako sawa na wao, na wangependa pia haki zao ziweze kuheshimiwa. Kutoka kwangu, kutoka kaunti ya Uasin Gishu, sina la ziada. Kwako studio, Mwanahamisi.